Okay, sasa wakati tunakula hapa, naomba nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi tunashindwa kuelewa kwenye sekta nzima ya mazoezi. Hivi ushawahi kuona utofauti mkubwa kati ya wazungu au wale mabodybuilder wa nchi za nje, fitness people namaanisha, na watu weusi namna ambavyo wanajaa? Ushawahi kunotice kwamba watu wengi wa nje wanajaa vizuri kuliko watu wa weusi? Yaani ukiangalia mtu modo wa kizungu au ukienda kwenye gym ambao kwenye nchi ambazo kubwa kubwa, utakutana na mtu mwenye amepiga chuma amejaa, lakini amejaa vizuri. By the way, it's be lean baby. Yeah. I can become lean. Sponsoring our podcast today. It's going to be here. But this is for skin, my brother. Nice skin is going to be here. Sponsors to this podcast. Yeah. Kwa hiyo kuna wengine wanajaa vizuri, wengine wanajaa vibaya. Okay, sasa kujaa vizuri na kujaa vibaya kunatokana na jinsi ambavyo unaelewa body part kwenye mazoezi. Kuna body part ambazo zenyewe ni attractive sana na kuna nyingine za kawaida. Kwa hiyo zile attractive ukifocus nazo sana ndio unakuwa na mwili mzuri. Alafu kuna body nyingine za kawaida ambazo ukuvaa so usipofanya sawa. Sasa in this video naenda kuambia body parts zote ambazo ukifanya mazoezi ukifocus nazo zitakupa muonekano mzuri. Utajikuta wewe ni mtu ambaye ukikaa unaonekana tofauti na watu wengine. Yeah? Sitaki kuongea sana, let's go straight to the point. Ya kwanza ni kabisa ni back. Mtu mwenye back. Back, yani back ni kama kiungo kikuu kwenye upper body. Mgongo namaanisha. Kwa hiyo mgongo una sehemu tatu ambazo zote inabidi utrain. Upper body, upper back, middle back and lower back. Hii ndio back sasa yenyewe. Ni muhimu yote. Lakini ya muhimu sana leo tunaongelea tu attractive. Ni upper back. Upper back yani back ya juu, sababu ndio inaleta upana. Ya, fanya zote lakini upper back fanya sana. Next time tutakapoanza kuwa tunaelekeza mazoezi tutafocus sana na kuona jinsi ambavyo upper back inafanya kazi. Ya, kwa ya kwanza ni back. Ya pili ni delts. Delts inamaanisha kwa lugha rahisi ni shoulders. Hizi hapa. Hizi ndo zinashikilia nguo na hizi ndo zinafanya mtu aonekane mkubwa, aonekane mdogo. Mtu akikonda, mtu anaingia ndani, na huyu mtu akinenepa ndo anaonekana na shape nzuri. Vest zinakaa humo, suit inakaa humo, t-shirt inakaa humo na kila kitu. Yeah. Kwa the more ambapo ukifocus sana na shoulders unakuwa na mwili mpana, unakuwa na mwili ambao unavutia. Wanawake wanapenda sana shoulder. Yeah, kwa maana ya delts. Delts ziko tatu. Front delt inamaanisha ya hii ya mbele, rear delt ya nyuma, lakini tuna side delt ya nje. Zote sawa, lakini nakupa ambayo ni attractive zaidi. Attractive zaidi ni ya pembeni ya kutoka ambayo ni side delt. Kwa hiyo side delt ukifanya sana unakuwa attractive zaidi. Angalia watu wote ambao wana cellulite kubwa, Michael B. Jordan, The Rock na mastaa mbalimbali wengi wakubwa wa mbele, Wao wanakuwa na mwili mzuri kwa sababu wana hii inakuwa pana, sababu hii ikitoka ndo unakuwa na ile V. Yeah. Yeah. Kiungo cha pili. Kiungo cha tatu ni traps. Kama zilivyo na nataja kwa maana kama zilivyo. Traps kwanza inaongeza urefu. Pili unafanya unaonekana the most attractive guy ukiwa nayo. Watu ambao hawana traps ni watu ambao humu wanakaa flat. Yaani baada tu ya mabega, shingo upendeze. Lakini ukiwa na traps unakuwa kuna mawimbi hapa, kwa unakuwa na kama mashimo hapa ambayo yanakufanya unaonekana noma sana. Ukivua shati ukivaa unaonekana vizuri sana. La tatu hilo. La nne, forearm. Forearm inaleta sana muonekano mzuri. Yeah. Kwenye top 3 ni hayo. Sasa tunaendelea top 5. Top 5 namba 4 ni forearm. Yeah. Namba 5 ni upper chest. Chest hii ya juu hapa. Ndio kitu ambacho kinavutia sana. Kwa hiyo kama unataka kuona mwili ambao unavutia watu wengi, focus sana kwenye hivyo vitu. Cha kwanza upper back, pili side delt, tatu forearm, nne traps, upper chest. Yeah? Focus sana na hivyo vitu, utakuwa na mwili ambao ni noma kuliko watu wengine wote. Achana na mambo sijui ya kupiga piga chest ya kawaida, achana na mambo mengine mengine yote. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya wewe uonekane una muonekano mzuri. Pata hiyo ratiba, hakikisha ni bora zaidi. Of course unabidi ufanye miguu, ufanye vitu vingine vyote, calves, ufanye kila kitu, lakini wanawake wana notice vitu vichache. Huwezi kusikia mwanamke anasema ah, yule mkaka ana mguu mzuri, no way. Wewe yule mkaka sijui ana kitu fulani sijui, no way. Utasikia tu vitu vichache na wao hawajuagi, lakini siri ni hiyo. Ukiwa na side delt kubwa unakuwa ni mnyama sana. Kwa hiyo fanya kila kitu, lakini ratiba hivi vitu viweke kwa ukubwa, kwa sababu vitakufanya urudie zaidi. Of course fanya sana cardio ili kupunguza mafuta, kwa sababu huwezi kuwa na mafuta mengi tumboni ukawa na V-shape. V-shape inabidi uwe nayo, inabidi huku uwe mpana, kwenye kiuno uwe mdogo tu. Ya kwa kama uwe mnene, punguza weight, fanya mazoezi, fanya cardio, lakini pia kuna lean body hii hapa. Yeah, this one. Hii itakusaidia kupunguza mafuta mwilini. Kama una shida ya kupunguza mafuta, utapunguza mafuta. Lakini pia tunayo waist cut kwa ajili ya kupunguza kiuno, lakini pia tunayo flat belly kwa ajili ya kupunguza tumbo. Yeah, tuna vitu vingi kwa ajili ya kuninia hiyo, lakini pia tuna kwa ajili ya skin, wanna become clear skin hii hapa. Hii inasaidia kwenye skin, inasaidia kwenye moyo, inasaidia kwenye macho, inasaidia kwenye lips. Kwa hiyo George, if you need any msaada, sisi tupo, supplement zipo. Kumbuka huwezi kufanya kubadilika bila vyakula, bila diet. Nutrition ni muhimu sana. Yeah. That's it. Good, my boy.
Welcome back.